BW Media, stay informed.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakujia kutokea hapa hapa kituo chako pendwa cha BW Media. Ni matumaini yangu umeendelea kubarikiwa sana na vipindi vilivyopita, na ndio kwanza tumeanza robo yetu hii ya pili kwa mwaka 2026, na kwa siku ya leo tuko somo la 4. Nikukumbushe tu somo la tatu tulikuwa na somo zuri kabisa linalosema kiburi dhidi ya unyenyekevu. Ni matumaini yangu uliendelea kubarikiwa sana na Mungu anaendelea kukuongoza kuweza kulitafakari somo hili kwa uzuri kabisa. Leo somo la 4 lenye kichwa kinachosema nafasi ya Biblia katika maisha yetu. Katika somo hili tutaangalia vitu mbalimbali na nitakuwa naye Daktari Martin Maduhu tukiwa tunapitia kwa uzuri kabisa somo la juma hili. Nipende kukaribisha usiondoke hapo ulipo, ufuatane pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami Miriam Esau, na katika somo letu hili tutakuwa na fungu elekezi linalotoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12. Fungu letu la kukariri linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni kitabu cha Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12. Basi tunapoenda kufungua somo letu na mjadala wetu wa siku ya leo, ni ukaribishe tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu unayeketi mahali pa juu mbinguni, asante kwa wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Umeendelea kutulinda, umeendelea kutuongoza siku zote za maisha yetu. Wakati huu umeruhusu tena tuweze kuangazia maandiko matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni. Tunakuomba pamoja nasi, fungua fahamu zetu, lakini Roho Mtakatifu akazidi kuwa kati yetu, akizidi kutufafanulia maandiko haya ndani ya mioyo yetu, na mwisho wa siku masomo haya yakaweze kutufaa kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakushukuru kwa kuwa utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ndivyo tunavyoomba kwa jina Yesu Kristo, amina. Daktari, nipende kukaribisha sana. Nimefurahi kukuona. Ni muda mrefu sana, lakini naamini mipango ya Mungu siku zote ni sahihi na Mungu hutenda kwa wakati wake. Leo tunakwenda kuangalia habari ya nafasi ya Biblia katika maisha yetu. Biblia ina nafasi gani? Huwa tunaisoma, tumezoea sana kusoma. Naamini hata mpenzi mtazamaji anayo Biblia yake na anaisoma, huenda ni kwa mazoea, lakini tusijue Biblia ina nafasi gani katika maisha yetu. Nikuombe daktari uweze kutupitisha sasa kwa uzuri katika utangulizi wa somo la juma hili. Tutakwenda kuangalia vitu gani kabla tujaenda kuzama katika maandiko moja kwa moja. Karibu utupe utangulizi.
Naam, na kushukuru sana Miriam na nawashukuru watazamaji kwa namna ambavyo wameendelea kubarikiwa na vipindi vyetu hivi. Nafasi ya Biblia, nitoe tu utangulizi mfupi kabla tujazama ndani katika somo letu hili. Bila shaka unayo Biblia mtazamaji, sio? Na ikiwa unayo, huenda unayo hata zaidi ya moja. Ngoja nikueleze kidogo kuhusiana na hii Biblia. Chama cha utafiti nchini Marekani cha masuala ya Biblia, American Bible Society, baada ya kufanya utafiti ilikuja na takwimu hizi chache kwamba zaidi ya 87% ya wakazi wana Biblia, na sio moja tu, unakuta kuna Biblia tatu hata zaidi, huenda hata wewe ni shahidi. Sasa asilimia ya watu wote hao wenye Biblia, ili kufikia matokeo, chama hicho kikaonyesha kwamba waliozisoma zaidi ya mara 4 kwa wiki ndiyo matokeo yanaweza kuonekana. Nje na hapo unakuta bado hawajafikia kile kima cha nafasi hasa ya Biblia. Unajua ilikuwaje mpaka ikakufikia hapo ilipo? Wapo watu waliuawa, wapo watu waliteswa, wapo watu ambao Damu kwa ajili ya kuhifadhi Biblia hii. Leo mimi na wewe tunaipata. Kwa uchache sana, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66, na sio vitabu tu kama vitabu vingine, bali ni uvuvio wa Mungu mwenyewe. Ni Mungu akinena, na ikiwa imeandikwa na waandishi 40 tofauti tofauti, wafalme, wajakazi, watumwa, wafungwa, wakuu kwa wanyonge, wanafunzi, wavuvi, wote hao waliweza kuandika kwa kipindi cha miaka 1500. Biblia hiyo imeweza kupitia vipindi tofauti tofauti mpaka mimi na wewe leo tunaipata. Sasa Biblia yako umeiweka wapi? Umeipatia nafasi gani katika maisha haya? Kumbuka kwamba sio kuwa na Biblia bali Biblia kuwa na wewe. Yaani ili iweze kutoa matokeo ni mpaka pale ambapo Biblia itaweza kufanya nafasi iliyokusudiwa. Na nafasi yake ni ipi? Ni kurejeshe katika fungu letu tulilolisoma ambalo linasema, jambo la kwanza, neno la Mungu li hai. Uhai huo unaonekana mwanzo kabisa. Tutaona kwa mbele pale kwa uzuri katika Mwanzo 2 fungu la 7. Ndio uhai ambao Mungu aliupulizia pumzi yake katika maisha ya mwanadamu. Anasema tena lina nguvu na ni kali kama upanga, linaweza kutenganisha roho na nafsi. Katika maisha haya ziko dhana nyingi sana za kuweza kuleta maana katika maisha, lakini ni neno peke yake liwezalo kutenganisha. Na mwisho anasema hubaini na hugundua mawazo ya moyo. Biblia wakati mwingine unapoisoma unaogopa wewe mwenyewe, unapoisoma unaona kwamba jambo fulani haliko sawa. Muda mwingine unashtuka kwamba kumbe nilikuwa nakosea. Hiyo yote ni nguvu ya neno. Nikukaribishe sasa katika somo la leo. Baada ya kutoa utangulizi huo mfupi, kumbuka haya: nafasi ya Biblia ni kuonya, nafasi ya Biblia ni kufundisha, nafasi ya Biblia ni kuadabisha, na nafasi ya Biblia ni kuweza kuongoza katika yaliyo haki. Bwana akaweze kuwa pamoja nasi, akatutangulie kwa kina tunapokwenda kuangalia habari hizi za Biblia. Asante.
Nikushukuru sana Dr. Martini, umeelezea kwa uzuri kabisa utangulizi huo, na ninaamini mpenzi mtazamaji na msikilizaji umeweza kujua sasa katika utangulizi huo tunakwenda kuzungumzia kuhusu nini hasa. Na daktari, sasa tunaendelea mbele. Tunaona hapa silaha yenye nguvu zaidi. Kwa kuzingatia kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 17 hadi 18, lakini pia ukija kulinganisha mfanano wa Yesu katika Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 4, unaweza kutuambia kwa nini neno la Mungu linachukuliwa kama silaha ya kiroho licha ya kuwa na silaha nyingi? Kwa nini neno la Mungu?
Naam, asante sana. Silaha yenye nguvu zaidi. Neno la Mungu linatajwa kama silaha yenye nguvu zaidi, huku akiitumia Yesu kuweza kumshinda yule mwovu. Ziko silaha kubwa mbili zenye nguvu, nazo huenda sambamba: silaha ya neno la Mungu na silaha ya maombi. Unapokuwa na silaha hizi, ni miongoni mwa silaha zenye nguvu zaidi. Sasa inapozungumzika silaha, inaonekana kuna vita na inaonekana kuna adui, na adui analijua vema hili. Ndio maana hata pale katika ile Injili ya Mathayo uliyoisema, Mungu aliweza kumweleza bayana kwamba kwa kila neno ndipo mtu ataweza kuishi. Na shetani amejaribu kufanya namna, kufanya majaribio mengi ili silaha hii isiweze kutumika katika maisha yetu. Na shetani anachotufanya, anatuweka mbali na silaha hii ya Biblia. Anatengeneza mazingira ya kuto kusoma neno, anatengeneza mazingira ya kuto kutafakari neno kupitia biashara na kazi zetu, kupitia majukumu ya kila siku, kutojali, uchovu. Unakuta kwamba hatusomi na hatushughuliki na hili neno, kupitia mashaka pia. Mambo hayo makubwa manne: majukumu yetu na kazi zetu na biashara zetu, lakini kutokujali, lakini uchovu Na mashaka. Kwa hiyo atafanya mazingira yoyote ili tusiweze kuitumia silaha hii. Naomba unukuu hii sentensi kwamba kwa kuwa ni silaha inamuumiza na inamdhuru, na kwa kuwa inamdhuru basi atafanya kila iwezalo katika namna ya kawaida. Wewe ukitazama utasema ila nimechoka, ngoja nisisome nilale, ila nina kazi, nina biashara, nina mambo ya kuyafuatilia. Kumbe unaweza kuwa katika hatari ya kushambuliwa. Ni kwamba don't underestimate devil's strategy but don't overestimate your wellness. Yani usikadirie kwa chini mikakati ya shetani. Anapitia katika maisha ya kawaida kabisa, wewe unavyoona ni vidogo, humo humo anapitia, lakini usiweze kujiona uko salama sana. Tunahitaji kusoma neno la Mungu. Na jambo lingine kabla sijarejea kwako ni kwamba kwa kuwa ni kweli kabisa muda mwingine hatusomi neno kikamilifu, tupo vitani ndio, lakini kwa nini tunaendelea kuishi? Kwa nini hatujashindwa? Ni kutokana tu na huruma na rehema za Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 ile aya ya 23 anasema ni huruma za Bwana kwamba anatuangazia na anaendelea, hatuangamii, ni kwa rehema zake. Lakini wakati ambapo tutashindwa kutumia silaha hii, uangamifu utakuwa jirani. Kwa hiyo katika maisha yetu haya tusikose muda wa kusoma neno hata kama tumechoka. Tusikose muda wa kutafakari neno la Mungu. Tusikose muda wa kuunganika na Mungu kupitia neno lake, kwani Biblia ni silaha yenye nguvu zaidi.
Asante sana daktari. Ama kwa hakika hata maandiko yenyewe yanathibitisha hilo kwamba vita yetu si kati ya damu na nyama, bali ni katika mamlaka za kiroho, na tunaweza kumshinda shetani kupitia maombi na usomaji wa neno la Mungu. Umeeleza kwa uzuri kabisa, na ni kupitia maombi tu na usomaji wa neno ndipo utakavyoweza kujua njia za shetani, ni vitu gani anavyovitumia dhidi yetu, na sisi hapo ndipo tutakapoweza kumshinda kwa kutumia maombi na neno la Mungu. Na sasa daktari, hapa tunakuta maandiko lakini kuna mamlaka. Hivi vitu vinakwenda sambamba. Sasa unaweza kutuambia kwa mujibu wa Timotheo wa pili, Biblia inavyotueleza katika Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16 hadi wa 17 hapo. Unaweza kutuambia Biblia ina kazi gani katika kufundisha na kuongoza maisha yetu ya kila siku?
Kitabu ni cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya 15 mpaka ya 17. Biblia ina nafasi gani katika kufundisha na kuonya, na maandiko na mamlaka imekaaje hiyo? Katika fungu hilo yako mambo makubwa manne ambayo Biblia inaweza kutuonyesha. Jambo la kwanza, Biblia inafundisha, inatuweka katika kweli yote, inatuonyesha maana halisi ya maisha haya, inatueleza kinaganaga kwamba ni nini hasa. Lakini haishii hapo tu, inakwenda katika kuonya. Inaonyesha kwamba hii siyo njia sahihi, kwa hiyo tuache, tutubu, tukae katika mstari sahihi. Kana kwamba haitoshi, inatuongoza, inatueleza sasa baada ya kutuonya njia sahihi ni hii hapa, tuifuate. Lakini kikubwa zaidi inatuadibisha katika haki, ili katika kila jema tunalolifanya tuweze kukamilika. Biblia ipo kwa ajili ya kutukamilisha. Sasa kwa habari hiyo ya maandiko na mamlaka, ni kuna maangalizo hapa kwa nini ionekane kwamba ni mamlaka. Neno lolote lile la Mungu, Biblia katika kifungu chochote, yote ina uvuvio sawasawa. Wengine muda mwingine tunasoma mafungu ambayo yanatufanya tujisikie vizuri. Tukikutana mafungu magumu yanayochoma, hayo hatutaki kuyagusa. Hapana, hiyo mamlaka ya Biblia, fungu lolote lile, hata uzao, hata ukoo, vitabu vingine vinaeleza tu ukoo, naeleza tu uzao, nayo pia inaeleza Ni mamlaka. Kwa hiyo tuichunguze Biblia yote. Katika fungu hilo anasema Timotheo tangu akiwa mtoto, katika yale aliyojifunza yote, maneno yote ya Mungu, Biblia yote tuweze kuichunguza. Tusitafute mafungu ambayo tunajisikia vizuri kwayo. Lakini angalizo la pili ni kwamba Biblia sio kitabu ambacho au sio maandishi ambayo utakwenda uongezee comment zako, uongezee akili zako. Hapana, bali ni maandiko ambayo utapokea kutoka kwayo. Kwa hiyo ni mamlaka hiyo. Lakini angalizo jingine ni kwamba uko msemo unaosema duniani hakuna jipya, yote ni yale yale. Sasa mtu mwingine anaweza akasema, sasa mi nahitaji kujua nini zaidi kwenye Biblia? Neno la Mungu liko hai kila siku na ni jipya kila siku. Utakavyolisoma leo, mafunuo unayopata leo sio ya siku zote. Na Isaya 55 aya ya 9 anaeleza vizuri zaidi kwamba mawazo ya Mungu ni ya juu siku zote, sio kama tuwazavyo. Andika hii kama unachukua itakusaidia, kwamba fikra za mwanadamu zina ukomo, ujuzi wa mwanadamu una ukomo, na ndiyo maana tunahitaji zaidi Biblia kama mamlaka na maandiko. Lakini jambo la pili ni kwamba mantiki yote yoyote ile ya mwanadamu ina makosa. Haijalishi ni fact vipi, haijalishi ni unajua vipi, ikoje ikoje, lakini kuna makosa na dosari fulani. Ni katika maandiko peke yake ndipo tunapata mamlaka, ndipo tunapata ukweli bayana. Asante.
Nikushukuru sana daktari. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, naamini unaendelea kubarikiwa kabisa na somo letu hili la 4. Na nikukumbushe tu tuna somo zuri kabisa linalozungumzia nafasi ya Biblia katika maisha yetu. Mpaka hapa tulipofikia, ninaamini kuna mambo fulani ambayo umeweza kuyapata katika somo la juma hili. Na tunaendelea mbele. Katika mwongozo wetu huu tunakutana na ukweli wa Biblia. Ikiwa katika Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 17 inayosema neno la Mungu ni kweli. Aya hiyo inayozungumza neno la Mungu ni kweli. Lakini kitabu cha Mithali daktari sura ya 30 na mstari wa 56 inakuja kuthibitisha kauli ya Yohana. Sasa tunawezaje kutegemea ukweli huu kama msingi wa maisha yetu? Katika kitabu cha Yohana, lakini kauli hiyo inathibitishwa katika kitabu cha Mithali. Ukweli huu tunaweza kuutumiaje katika maisha yetu leo? Karibu.
Asante. Ni kweli iliyo bayana, ni ukweli kabisa kabisa kwamba ukweli umefunuliwa katika Biblia na neno la Mungu ni kweli. Na ziko sababu zinazofanya ionekane hivyo. Sababu ya kwanza ni Yesu mwenyewe akijitanabaisha katika Yohana ile sura ya 6 aya 14 anavyoeleza kwamba mimi ndiye, Yohana 14 aya 6, kweli. Kwa hiyo utaona tu ni kwa jinsi gani ni kweli kabisa. Hata hiyo Mithali 30 fungu la 5 na la 6 inaeleza vizuri. Lakini Yohana 17:17 nayo anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Unaposema neno, ziko pande kuu mbili hapa. Kuna neno ambalo ndilo tunalizungumzia, neno la Mungu, lakini kuna neno aliyefanyika mwili ambaye sasa ni Yesu mwenyewe. Dhima kubwa katika Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo ni habari ya Yesu. Ikiwa ni hivyo basi iko nafasi yako katika Biblia. Ni kisa cha ukombozi kinachoelezwa tangu mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Biblia inatueleza namna wapi tulikotoka. Biblia inatueleza pale tulipoanguka. Biblia inatueleza kile Mungu alichofanya ili kuturejesha tena, na Biblia inatueleza mwisho wakati urejeshwaji wetu utakavyokamilika. Kwa hiyo ni hadithi, ni kisa cha ukombozi ambacho kimeelezwa. Na nje ya ukombozi, Biblia haijaweza kuelezea kitu kingine. Kwa hiyo katika maisha yetu ifahamike tu kwamba katika ulimwengu ambao unatafuta ukweli, katika ulimwengu ambao muda mwingine headlines kama ukweli umekufa, headlines kama the gods must be crazy waga zinachukua sana attention ya watu kutokana na jamii tuliopo sasa. Ni jamii ambayo inatafuta ukweli, na sio tu ukweli, muda mwingine inataka kuhalalisha mabaya, inataka kuhalalisha uovu, kwa wanatafuta kichaka cha kujificha, lakini Biblia ni kweli kabisa kwa uthibitisho huo. Lakini jambo lingine ni kwamba kwa kuwa imeelekezwa bayana neno mwenyewe, lakini Biblia takatifu, kitendo cha kuwa pumzi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu inatuthibitishia bayana. Utahitaji nini zaidi kama nje ya Mungu? Kwa hiyo kwa kifupi sana ni kwamba ukweli wa Biblia ni kwa ajili ya kumthibitisha Mungu mwenyewe, lakini ni kwa ajili ya kutuonyesha kisa cha ukombozi, lakini ni kwa ajili ya kutusaidia sasa zile kule kote tunakojifunza, vitabu vyote, maandishi yote, hekima zote, akili zote, kutafiti kote, sayansi yote iweze kupimwa kwa ukweli huu ambao ni neno la Mungu. Hata Nabii Ellen G. White mwenyewe, licha ya kwamba ameandika machapisho mengi sana, lakini anaruhusu na anapima na vimeweza kupimwa kupitia kweli hii ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni Biblia. Asante.
Na kwa nukta hiyo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi.
BW Media, stay informed.
Nipende kukushukuru mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa kudumu kuwa pamoja nasi. Tumerejea tena kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Nikukumbushe tuko somo la 4, na somo letu hili zuri kabisa tunazungumzia kuhusiana na habari ya Biblia. Tumekwisha kuangalia mafungu kadhaa na tumekwisha kuangalia mada kadhaa zilizopita hapo nyuma, na tumeona ni kwa namna gani sasa basi tunaweza kuweka neno la Mungu katika mioyo yetu. Na sasa daktari, tunaendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, na katika sehemu hii ya madai ya Biblia inazungumzia habari ya kuliweka neno moyoni. Katika kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 11, unaweza kutusomea mafungu hayo, lakini pia katika kitabu cha Yeremia 15 na ule mstari wa 16. Ni kwa njia gani sasa sisi kama binadamu, sisi kama watu wa Mungu tunaweza kulifanya neno la Mungu liishi ndani ya mioyo yetu? Ni kwa njia gani tunaweza kufanya hivyo? Karibu.
Madai ya Biblia. Tunaweza vipi sasa kuliweka neno la Mungu moyoni mwetu? Zaburi 119 aya 11 anaeleza, moyoni mwako nimeliweka neno langu ili nisije nikakutenda dhambi. Yeremia 15:16 pia anasema, akayala, nikayala maneno yako yalikuwa ni furaha, nikaitwa kwa jina lako. Kwa hiyo neno la Mungu linapokaa moyoni, na linakaaje? Kwa kulisoma mara kwa mara. Lisome sasa zaidi ya mara 4 kwa wiki, kwani matokeo ndipo yanaweza kuonekana. Chama kile cha American Bible Society kilithibitisha takwimu kwamba waliosoma neno zaidi ya mara 4 kwa wiki, 62% waliweza kuepukana na ulevi, lakini 59% hawakujihusisha na zinaa, hawakujihusisha na ngono nje ya ndoa. 59% waliweza kushinda tabia ya kuangalia pornography, lakini 28% waliweza kukaa bila upweke, hao walioliweka neno la Mungu moyoni. Haikuishia hapo, 228% walikuwa na uwezekano wa kushiriki imani yao na watu wengine walioliweka neno moyoni, lakini 407% waliweza kukariri aya za maandiko. Kwa hiyo njia pekee ya kuliweka neno la Mungu moyoni ni kulisoma mara kwa mara, ni kulifanya kama furaha. Zaburi 119 yote inaelezea neno la Mungu linavyoweza kufanya kazi katika maisha yetu. 119 ya 105, neno lako ni taa. Kwa hiyo Katika yote hayo sasa, madai ya Biblia yapo kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Madai ya Biblia yapo kwa ajili ya kutuongoza, kwa ajili ya kutufanya sasa maisha yetu yatoke katika hali duni ya kutokusoma neno la Mungu na kuingia katika hali kuu, kama ambavyo tuliona kwamba neno la Mungu kama ilivyo pumzi yenye uhai, maisha yetu yakawe na uhai. Nikupendekezee leo, tujipendekezee sote kulifanya neno la Mungu kuwa sehemu ya maisha yetu, ili madai yale ya Biblia, uwezo wa Biblia kubadilisha, uwezo ukaonekane katika maisha yetu. Asante.
Naam, nikushukuru sana daktari, umeeleza kwa uzuri kabisa, lakini nipende kukupa neno hili pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Maneno ya kwenye Biblia zetu tunazozitumia, tukumbuke na tujue kwamba yametoka kwa Mungu mwenyewe, na Mungu aliyatuma mahususi kwa ajili yetu. Hebu fikiria umekuwa na njaa kwa muda mrefu sana, unapokuja kupata chakula unajisikiaje? Ladha ya chakula inakuwaje? Hivyo ndivyo inavyokuwa kwa roho na nafsi ambazo hazijaliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Na maneno matakatifu yanatuambia tunapaswa kuliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, kwa sababu neno hili limetoka kwa Mungu mwenyewe kwanza, lakini pili, Mungu alilituma mahususi kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mtu, si mtu fulani, si mchungaji tu, si mtu fulani yule, hapana, lakini ni kwa kila mtu ambaye amemfuata yeye. Tunapoyasoma kwa moyo mkunjufu na tunapoyasoma kwa moyo wa maombi mengi sana na moyo ulio wazi, maneno hayo hayawezi kupotezwa. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, maneno hayo hayawezi kupotezwa, yatadumu kuwa ndani ya mioyo yetu na yatakwenda kufanya kazi, na Mungu ataendelea kuyakuza na kuyajenga ndani ya mioyo yetu yakaweze kutusaidia. Daktari, somo hili ni zuri sana, hasa limekuja kwa wakati huu inapoonekana watu tuko busy sana na maisha yetu, lakini Mungu aweze kutusaidia sana. Tunapoona swala hili la kuweka neno la Mungu moyoni, umetuambia baadhi ya njia tunazoweza kuzifata kuweza kulihifadhi neno hili la Mungu ndani ya mioyo yetu. Tumeona pia kuna faida, lakini kuna hasara zipi zinazoweza kujitokeza pale mtu asipoliweka neno la Mungu moyoni?
Ni hasara zipi sasa zitatukia tusipoliweka neno la Mungu moyoni mwetu? Kumbuka, licha ya nguvu kubwa ya Biblia kubadilisha maisha, haitobadilisha maisha ni mpaka sisi wenyewe tuamue. Kumbuka, nafsi na roho. Nafsi ikiwa imegubikwa na akili na fikra zetu, roho ikiwa imegubikwa na Mungu mwenyewe, ni mpaka pale ambapo tutaweka sasa katika matumizi, tutaamua kubadilika kwa kujifunza habari hii. Na habari njema na yenye matumaini na yenye nguvu na ni kweli na ni hakika ni kwamba wakati utakapolisoma neno la Mungu, mapepo atakimbia, shetani atatetemeka, utapata tumaini, utapata nguvu, utapata uongozi. Hasara ya kwanza ya tusipoliweka neno la Mungu katika mioyo yetu ni kwamba mioyo yetu inajawa na utusi utusi, na kuwa kama kuna kiza fulani moyoni mwetu. Tunakuwa hatupo tena tayari kuweza kubadilika, tunakuwa hatupo tena tayari kuweza kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Na taratibu Mungu Roho anaendelea kutoka mdogo mdogo, lakini kwa uhakika. Kumbuka, vitu vya rohoni hugundulika kwa habari za rohoni. Kwa hiyo moyo uliojawa na utusi utusi ni hasara ya kwanza ya kutokuweka neno moyoni. Lakini hasara ya pili ni akili kuweza kutiwa ganzi. Na akili inapoweza kutiwa ganzi, hata maamuzi yako ya fikra yanakuwa sio sahihi. Biblia inaandika, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa roho zako zote. Mungu hakukatalii Kuweza kuwaza. Alikuumba mwanadamu akaweka na fikra ndani zako. Hakuzuii kuweza kufikiria, lakini anataka akili yako igubikwe na neno la Mungu. Utakapoigubika na mambo mengine, ndio utajikuta unakwenda katika Biblia kutafuta kasoro, kutafuta dosari, badala ya kwenda katika Biblia kuweza kujifunza kuhekimisha akili zetu. Mungu akaweze kutusaidia mioyo yetu isiweze kutiwa utusi utusi, iwe tayari kumpokea, lakini akili zetu zisiweze kutiwa ganzi, tusiwe sikio la kufa, tusiwe viungo ambavyo vitakuwa na hasara, bali tuweze kulitia neno la Mungu mioyoni mwetu. Asante.
Nakushukuru sana daktari kwa namna ambavyo umeendelea kuchambua mada ya juma hili kwa uzuri kabisa, na watazamaji wetu na wasikilizaji wanazidi kubarikiwa sana sana. Na katika yote tuliyoyazungumza hapa, unajua daktari, pia hali ya moyo inaweza kutegemea namna mtu anavyolipokea neno la Mungu. Inategemea na wakati huo yuko vipi. Kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 14, lakini pia unaweza kutusomea na Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 13. Katika haya hizi mbili unaweza kutuambia hali ya moyo wa mtu huathiri vipi namna anavyolipokea neno la Mungu katika maisha yake? Karibu.
Naam, hali ya moyo huathiri vipi namna ambavyo mtu anaweza kulipokea neno la Mungu? Tukianza na Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya ya 14. Kabla sijaisoma niseme maneno mawili hapa. Kuna neno asili na kuna neno halisi. Kwa asili, hali zetu za mwili, hali zetu za kibinadamu hupingana na habari za roho. Kwa hiyo kwa moja kwa moja hukinzana na habari ya neno la Mungu. Na hali ya moyo ndiyo hutegemea unalipokea vipi neno. Hali ya moyo ikiwa ya unyenyekevu, iliyokubali kutiishwa, italipokea vema. Lakini ikiwa ya kiburi, ikiwa ya kutotaka kumsikia Mungu anataka kuzungumza nini. Kumbuka, ili Mungu akusikilize lazima usikie kile alichokisema. Ukiwa na haja zako, sikiliza kwanza, sikia kwanza alichokisema katika Biblia. Alafu neno la pili, ukiachilia asili. Kwa hiyo asili ni ile hali ambayo imekuwako sasa na imeonekana ndiyo hali ya kitu hicho. Asili ni hali ambayo imekuwepo na imeonekana ndiyo hali ya kitu hicho. Lakini kuna neno halisi. Hii ni iliyo kamili na iliyo sahihi kabla ya mambo kwenda mrama. Kwa uhalisia, kwa hali halisi ni kwamba mwanadamu tuliumbwa tukiwa wakamilifu, tusiokuwa na dosari, lakini asili ya dhambi ilipoingia ndiyo maana tupo hivi leo. Kwa hiyo kuna nafasi ya kurudi kwenye halisi na kuepukana na hiyo asili. Nikusomee sasa fungu hilo, Wakorintho wa kwanza ya Wathesalonike. Kabla sijafika huko nisome Wakorintho wa kwanza 2:14. Anasema neno la Mungu linaandika maneno haya ya kwamba basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hivyo una habari, kuna watu hawaikubali na hawaiamini kabisa Biblia, wanaona ni upuuzi, wanaona ni story tu, zimekusanywa tu. Kwa hiyo ni mpaka tabia ya rohoni, ni mpaka turuhusu Roho Mtakatifu, na ndio maana kabla ya kuomba tunasoma neno. Alafu nikimalizia na hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 aya ya 18 ya 13, neno la Mungu anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, Bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini, si kama neno la wanadamu. Licha kwamba Biblia imeandikwa na mitume, imeandikwa na manabii, imeandikwa na mwanadamu kama wewe, lakini sio kama la mwanadamu, bali linalotoka kwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe alikuwa akizungumza. Na wakati Paulo anaandika hii, kumbuka alikuwa akirejelea Agano la Kale peke yake. Sasa kuna watu ambao wameliona Agano la Kale lililopitwa na wakati, wanatembea na Agano Jipya. Hapana, kila andiko neno la Mungu wote. Kwa hiyo kwa kifupi sana niseme maneno haya. Kwa kuwa hali yetu ya moyo inaathiri namna tunavyolipokea neno la Mungu, basi na tuiendee Biblia kwa unyenyekevu wa moyo. Hatutasimama dhidi yake kwenye hukumu, hatutakiwi kusimama dhidi ya Biblia, bali kukaa na kujisalimisha chini yake. Tusiendee kwa kukosoa na kutaka kukebehi, kubeza, bali tutafute kuwa na amani, tutafute jambo ambalo Mungu anataka tuweze kulipokea, na mwisho kabisa tukaweze kukipata kile ambacho kimekusudiwa. Asante.
Daktari, mimi naendelea kukushukuru sana na tumaini tunaendelea kubarikiwa hapa studio, lakini pia hata mtazamaji wetu na msikilizaji anayetufuatilia wakati huu naye pia anaendelea kubarikiwa sana na masomo haya mazuri kabisa. Lakini kwa ufupi pia hapo niweze kusema neno kidogo. Unajua neno la Mungu linatenda kazi ndani yetu daktari, lakini ni pale tu tunapoamini. Na unapoifungua Biblia yako mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mchambuzi wangu hapa, unapoifungua Biblia yako na kuamini kwamba Mungu anakwenda kutenda jambo katika maisha yangu kupitia maandiko yake matakatifu, amini kwamba linakwenda kutendeka. Utakapokwenda kusoma yale maandiko na utakapokwenda kufungua ile Biblia kwa maombi mengi, hakika Mungu atakwenda kutenda jambo katika maisha yako, ikiwa tu umekwisha kuamini kwamba Biblia hii itakwenda kutenda jambo katika maisha yangu. Lakini kuna wale wengine imani ni ndogo sana, ni ndogo sana. Lakini habari njema ni hii, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Biblia imekwisha kutuambia kwamba hata imani zetu zikiwa ndogo, Mungu atakwenda kuzijaza na Mungu atakwenda kutuongezea zaidi na zaidi. Na katika maandiko anasema hata imani yetu ikiwa ndogo kama punje ya haradali. Unajua daktari, nilipata fursa ya kuliona hilo tunda. Kwa hakika niliona mbegu yake ilivyo ndogo sana sana. Kwa kweli ndivyo nilivyokuja kuelewa hili fungu. Kumbe ndivyo alivyokuwa anamaanisha. Kile kimbegu ni kidogo sana sana. Nilibahatika kuliona hili tunda liko maeneo fulani hivyo, ukitaka naweza nikakuonyesha. Lakini niliweza kuiona. Sasa maandiko yanatutia moyo, hata imani zetu zikiwa ndogo kama punje ya haradali, habari njema ni kwamba Mungu anaweza kuikuza ikawa kubwa kupitia maandiko yake matakatifu. Tunachotakiwa kufanya ni kuamini na kuweka imani katika maandiko matakatifu. Tuamini kwamba Mungu anakwenda kutenda kazi katika maisha yetu. Unapofungua Biblia utakwenda kupata amani. Na unajua moja ya makusudi makuu ya Biblia, daktari, ni kunena ukweli juu ya maisha yetu na Roho Mtakatifu kunena nasi. Hayo ni malengo makuu ya Biblia. Yako mengi, lakini hayo ni baadhi. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, endelea kubarikiwa na endelea kupata matumaini kuhusiana na maandiko matakatifu. Hakika Mungu anatenda kazi kupitia maneno yake aliyoyaleta kwetu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sasa tunakwenda kuhitimisha kwa mengi tuliyoyasema. Tumekwisha kuzungumza mambo mengi sana, na mwenye sikio na asikie. Aliyepata jambo amekwisha kulipata na Mungu ataendelea kulikuza ndani ya moyo wake. Sasa kwa kumalizia tu hapa daktari, tunaona Biblia ni hai na ina nguvu ya kubadilisha maisha yetu.
100%. Biblia ni hai na maneno yake ni hai na inaweza kubadilisha maisha yetu. Sasa kwa ufupi tu, unaweza kumwambia nini mtazamaji na msikilizaji anayetufuatilia? Atoke nini katika somo la juma hili kwa mkazo kabisa? Ni masomo gani ambayo anaweza akatoka nayo kuhusiana na somo la juma hili tulipokuwa tunaangalia mada nzuri ya nafasi ya Biblia katika maisha yetu? Karibu.
Naam, asante. Nafasi ya Biblia, tujifunze nini katika somo hili? Mahali ambapo sasa Biblia yako ipo ni wakati wa kuichukua na kuisoma. Usiache kabatini, usiache katika shelf, usiache tu mezani kwako. Hebu ichukue uone nafasi ambayo inaweza kutenda kazi maishani mwako. Nitakusomea ikiwa umepitwa na jambo fulani, ikiwa liko neno ambalo unatamani na natumaini litakuwa lenye baraka katika somo hili, nafasi ya Biblia. Fuatana nami kwa karibu, nitasoma maandishi haya alafu tutakuwa tumemaliza. Yaliandikwa na mtu fulani asiyejulikana. Nafasi ya Biblia. Biblia, kitabu hiki ni ujuzi wa Mungu, ni hali halisi ya mwanadamu. Biblia ni njia ya wokovu, ni hukumu kwa wadhambi, lakini furaha kwa watakatifu. Mafundisho yake ni matakatifu, amri zake hutufungamanisha, visa vyake ni kweli na maamuzi yake hayabadiliki. Isome Biblia ili uwe mwenye hekima, iamini ili uwe salama, iishi ili uwe mtakatifu. Inayo nuru ya kukuongoza, inayo chakula cha kukustahimilisha na uwepo wa kukufanya uwe na amani. Ni ramani ya msafiri, ni dira ya rubani, ni upanga kwa askari na tabia ya Mkristo. Katika Biblia hapa paradiso hurejeshwa, mbingu hufunguliwa na malango ya kuzimu hufungwa. Isome taratibu mara kwa mara na kuwa na maombi na kuisoma kwa maombi mengi. Ni mgodi wa utajiri, ni paradiso ya utukufu na mto wa raha. Fuata kanuni zake katika Biblia, zitakupeleka Kalvari, itakupeleka kwenye kaburi lililotupu. Biblia itakupeleka kwenye maisha mapya ya ufufuo katika Kristo Yesu. Naam, ndiyo itakupeleka katika utakatifu wenyewe, nao ni uzima wa milele. Bwana alibariki neno lake, atubariki na sisi sote pia, katika jina la Yesu, amen.
Amina, amina. Kwa kweli umemaliza vizuri kabisa hapo, lakini ulipomalizia niweke neno kidogo sana hapo kabla ya kwenda kufunga. Unajua daktari, ni jambo moja kuichukua Biblia kama kitabu chenye mafundisho ya maadili mema. Unachukua Biblia kama sehemu ya kukufariji pale ambapo unapitia katika hali fulani. Lakini ni jambo lingine kutambua kwamba neno hilo hakika linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo unapochukua Biblia yako na kuisoma, tambua kwamba si kuichukua na kuisoma tu kukufariji wakati mgumu unaopitia au wakati fulani unaopitia, lakini tambua kwamba neno hili limetoka kwa Mungu mwenyewe na lina uwezo wa kubadilisha kabisa maisha yako, ukabadilishwa fikra zako, lakini ukatambua kabisa kwamba hili neno la Mungu ndio uhai wetu. Tunapolisoma na kuliishi ndivyo na sisi tunavyoendelea kupata uhai, kama tunavyokula chakula kila siku ili tuishi. Hapa sasa nimejua tunakula ili tuishi, sio tuishi ili tule. Kwa hiyo pia hata hili neno la Mungu linatusaidia sana kuweza kuishi kiroho. Unapolisoma ndipo uhai wako wa kiroho tunavyouona sasa kwamba wewe uko hai, kwa sababu unapata chakula kila siku. Na umezungumzia katika maelezo yako anayesoma mara 4 kwa wiki, lakini mimi ninaweza kusema soma kila siku, kwa sababu hakuna mtu anayekula mara 4 kwa wiki.
Feli sana walau.
Walau mara 4. Lakini unaonaje daktari, tukichukulia neno la Mungu kama chakula cha kila siku? Tunakula asubuhi, mchana na jioni, na neno la Mungu tufanye vivyo hivyo. Tusichukulie, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, neno la Mungu chini ya kawaida ya kibinadamu, lakini tulione ni neno ambalo linakwenda kutenda miujiza mikubwa katika maisha yetu. Nikupendekezee tu leo, kuanzia leo, kuanzia sasa, hebu tuanze kusoma Biblia zetu. Tusiwe na Biblia tu, bali Biblia ziwe nasi. Tuanze kusoma Biblia zetu kuanzia sasa, na tumeona masomo mengi kabisa kuhusiana na habari ya Biblia, umuhimu wa Biblia katika maisha yetu. Na nikupendekezee tu leo, chukua Biblia yako mahali popote ilipo, ifungue, anza kuisoma kwa maombi mengi, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa imani kubwa. Hakika Mungu anakwenda kutenda jambo katika maisha yako. Na kwa kuhitimisha sasa, mimi kufikia hapo sina la ziada. Nipende kukukaribisha tu kipindi kitakachofuata wiki ijayo. Tutakuwa na masomo mazuri kabisa yanayokwenda kuimarisha kabisa imani zetu na kujifunza pia. Usiache kutufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kushare, kulike na kucomment. Comment zako ni za muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa kipindi hiki, lakini kama una maswali unaweza kutuandikia hapo. Wachambuzi wangu hapa wana ueledi mzuri kabisa, watakujibu maswali yako popote pale unapotatizwa, popote pale unapopata mashaka kuhusiana na jambo fulani, weka hapo, tutaliona na wachambuzi wetu watalifanyia kazi na utaendelea kubarikiwa zaidi. Mungu aendelee kukubariki sana. Ulikuwa nami Miriam Esau, lakini pamoja nami nilikuwepo na mchambuzi wetu hapa, daktari huyu mahiri kabisa, Dr. Martin Maduhu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Naam, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, lakini uliye pia mioyoni mwetu, tunasema asante kwa namna ambavyo Roho yako Mtakatifu ametuwezesha kujifunza nafasi ya Biblia. Roho yako Mtakatifu adumu sasa pamoja nasi, akatufunulie na kutuonyesha zaidi, akaweze kuamsha ari ya kujifunza neno lako. Tunasema asante kwa neno lako takatifu, tunasema asante kwa neno lako pia Kristo Yesu. Dumu kuwa pamoja nasi katika maisha haya, tukaweze kukutana na wewe hapa duniani kisha kule juu mbinguni. Mbariki mtazamaji, mbariki anayetufuatilia, msikilizaji, wabariki watu wote wanaofanikisha vipindi hivi maridhawa, katika jina la Yesu, amen.